Washikadau katika sekta ya ujenzi wa kibinafsi wameanzisha mchakato wa ujenzi wa vituo vya afya kushughulikia matatizo ya maradhi ya akili miongoni mwa wenyeji wa kaunti za Nairobi na Kiambu. Maafisa hao wanakiri kuwa idadi ya Wakenya wanaoathirika kiakili ni ya kutamausha nchini, huku wengi wakijitoa uhai kutokana na msongamano wa mawazo, nazo familia nyingi zikiathirika kiuchumi kutokana na gharama ya juu ya matibabu. Zahanati hizi kwa jina Snapback Recovery Clinics zinalenga kutoa huduma bora ya afya na pia kutoa ushauri nasaha kwa waathiriwa ili kurejelea hali zao za kawaida.
The youths majorly suffer with addiction and mental health condition, but the fear of stigma, they are left at home. The other age brackets also are not left out. Today, as a youth, I stand here to create awareness to my fellow youth friends at home. Come, seek support, seek assistance, seek guidance.
The way we bring up our children in an African setup is also another thing that we really need to understand, because as they grow up, they start now developing some other characters which are quite weird. Number two, also the influence and also the pressure from the online platform, the social media. You've really seen it is a serious concern. It is a good thing to have a digital platform, of course, the social life, but at the same time, the pressure is too much.